Lenye mbegu nyingi nyingi, utakuwa umebarikiwa kupitiliza. Inua juu kabisa, sema: Bwana Yesu, nimekamata tunda hili kwa ishara ya kukamata familia yangu, upande wa baba, upande wa mama, kila upande ambapo kulitoka roho ya utasa, tukashindwa kuongezeka.
Nimekamata tunda hili kwa ishara ya kukamata familia yangu, upande wa baba, upande wa mama, kila upande ambapo kulitoka roho ya utasa, tukashindwa kuongezeka.
Bwana Yesu, tunda hili, tunda hili na mbegu zilizomo humu ndani, nimekamata roho ya maongezeko, naachilia asili ya uhai, asili ya uumbaji.
Bwana Yesu, tunda hili, tunda hili na mbegu zilizomo humu ndani, nimekamata roho ya maongezeko, naachilia asili ya uhai, asili ya uumbaji.
Bwana Yesu, kama vile kabla ya kuwekwa dunia, uliweka bustani, ukatukabidhi uchumi, Nimekamata tunda hili kwa ishara ya kufufua uchumi wangu, Ninapokula tunda hili, ninaachilia ishara ya kuongezeka upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume, upande wa mke, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kama vile kabla ya kuwekwa dunia, uliweka bustani, ukatukabidhi uchumi. Nimekamata tunda hili kwa ishara ya kufufua uchumi wangu. Ninapokula tunda hili, ninaachilia ishara ya kuongezeka upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume, upande wa mke, Kwa jina la Yesu. Amen.
So ukiwa umekamata hilo tunda lako hivyo hivyo,
Bwana akambariki.
Bwana akambariki.
13 inasema, na mtu huyu akawa mkuu.
Soma. Ehe. Sema leo, napokea upako wa kuongezeka, Nitakuwa mtu mkuu, nitaketishwa na wajuu, kwa maana nimefananishwa na wajuu, mimi sio wa chini tena, Jina la Yesu.
Leo napokea upako wa kuongezeka. Nitakuwa mtu mkuu, na wajuu, kwa maana nimefananishwa na wajuu, mimi sio wa chini tena, Kwa jina la Yesu.
So
Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana,
hata akawa mkuu sana,
akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe Na watumwa wengi.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Au Wafilisti Wakamhusudu. Kamata breki.
Amina.
Inua tunda lako juu. Wewe hata kama una mwazini jirani yako mwenye matunda mawili matatu, upako usikupite.
Amen.
Kama una azima kwa jirani yako. Haleluya.
Amen.
Kwa maana nimejitahidi mpaka asubuhi saa 11 nimeanza kutuma message ya kukumbusha kwa habari ya tunda, na tena bahati Yesu akamgusa mtumishi wa Mungu hapo nje akaja naye, kwa maana sikutamani mtu yeyote hata kama ni mgeni apitwe na huu upako.
Amen.
Inua juu kabisa, sema Bwana Yesu, kwa tunda hili, kwa tunda hili likafanye ishara na maajabu, ukafanye mambo makubwa ya kushangaza maadui zangu, mambo mengi yasiyohesabika kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kwa tunda hili, kwa tunda hili likafanye ishara na maajabu, ukafanye mambo makubwa ya kushangaza maadui zangu, mambo mengi yasiyohesabika Kwa jina la Yesu. Amen.
Nataka nikwambie hivi, kati Mungu anambariki Ibrahim, alimwambia angalia mchanga, unaweza kuhesabu.
Ndio.
Kamsii Yesu kabla hii ibada haijaisha, akuonyeshe kule unakotakiwa kuelekea.
Yes. Amen.
Ukijua unakotakiwa kuelekea, utakuwa na msimamo wa kiroho,
Yes.
Amen.
utakuwa na msimamo na Yesu.
Amen.
Usipojua kule unakoelekea, unaweza ukacheza na Yesu, lakini ukijua wapi Yesu anakupeleka, huwezi kuleta mizaha.
Yes. Amen.
Sema amina ukabarikiwe.
Amina.
Sema amina ukabarikiwe.
Amen.
Soma, soma, maliza.
15 inasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi.
Ndio, ndio. Aha. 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 Walikuwa wamevifukia, Wakavijaza kifusi.
16 inasema, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Ndio, ndio. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Natamani usiku wa leo hautaona kwa maono, utaona kwa ndoto.
Yes. Amina.
Hautaona kwa ndoto, utapata maono hata kupitia kwa mtumishi yoyote, hata mtoto wako mdogo atakuotea ndoto.
Yes. Amina.
Ukaone vile ambavyo wanasema toka kwetu, hatukuwezi kukushika tena.
Amina.
Wanakwambia ondoka kwetu, huku unafanya nini? Ulitakiwa na mabiashara, mbona una kabiashara? Wanasema toka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi.
Amina.
Hebu inua tunda lako na sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu, napokea nguvu ya maongezeko, Napokea nguvu Ya kuongezeka.
Bwana Yesu, napokea nguvu ya maongezeko. Napokea nguvu Ya kuongezeka.
Nafungua, nafungua macho ya kiroho, nikaione kesho yangu iliyotukuka, nikaione kesho yangu iliyotukuka, Wale wote waliozuia ndoto za watoto wangu, waliozuia ndoto yangu, waliozuia ndoto ya familia yangu, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, kupitia tunda hili napokea, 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 maono mapya, ya kuanza upya, roho ya kukata tamaa naikataa kwa jina la Yesu.
Nafungua. Nafungua macho ya kiroho, nikaione kesho yangu iliyotukuka, nikaione kesho yangu iliyotukuka. Wale wote waliozuia ndoto za watoto wangu, waliozuia ndoto yangu, waliozuia ndoto ya familia yangu, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, kupitia tunda hili napokea, napokea, napokea maono mapya ya kuanza upya, roho ya kukata tamaa naikataa kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Amina.
Sasa kamata, weka tunda lako chini, kamata sadaka yako peke yake. Hii ni sadaka.
Kwenye tanuru la moto uliwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Shadraka, Meshaki na Abednego uliwaokoa kwenye tanuru la moto. Hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 Bwana amenisaidia. Ebeneza, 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 Yesu kanitendea. Ebeneza, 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 Bwana amenisaidia. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi.
Bwana Yesu, kwa maana umesema tukujaribu, tuone kama hautatufungulia madirisha na milango ya mbinguni.
Bwana Yesu, kwa maana umesema tukujaribu, tuone kama hautatufungulia madirisha na milango ya mbinguni.
Bwana Yesu, kwa maombi haya, sehemu ya 10, mbegu, injili, malimbuko, kuinuliwa, leo, maombi haya nayapanda kwenye hii madhabahu.
Bwana Yesu, kwa maombi haya na sehemu ya 10, mbegu, injili, malimbuko, kuinuliwa, leo, maombi haya nayapanda kwenye hii madhabahu.
Yesu, ulisema tukujaribu, na mimi leo nakujaribu kwa maombi haya na sadaka hizi najiungamanisha na nguvu ya madhabahu.
Yesu, ulisema tukujaribu, na mimi leo nakujaribu kwa maombi haya na sadaka hizi najiungamanisha na nguvu ya madhabahu.
Naomba unitendee kwa jina la Yesu.
Naomba unitendee kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati tunapoenda kuimba wimbo unaosema wa thamani, Yesu ni wa thamani, nataka niachilie tu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe pamoja na wewe, nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Kwa maana sijawahi kukwama, na wewe nataka nikuambukize wa upako.
Amen.
Zaidi ya yote na kuambukiza upako wa kutokuumwa, pia na kuambukiza upako wa kutokuchoka.
Amen.
Pigie Yesu makofi ukabarikiwe. Chapia Yesu makofi ukabarikiwe.
Amen.
Wakati tunapomwambia Yesu wa thamani, pokea mkono wa heri na unaondoka naye. Wasimamizi haraka haraka, muda sio rafiki. Mungu mafuta.
Yesu,
Pokea nguvu ya kushinda.
wasama
Wa thamani Yesu
zaidi
ya yote.
na
Pokea nguvu ya kushinda. Pokea nguvu ya kushinda.
bora kuliko
Ukishapokea paka kwenye kichwa, pokea nguvu ya kushinda. Pokea, pokea. Pitisha kwenye kichwa, pokea.
Yesu wa thamani, wa thamani,
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea Baba. Pokea.
wa thamani,
Pokea. Pokea. Pokea.
wa thamani,
Pokea. Pokea.